Kituo cha mabasi ya mikoa ya kusini kilichopo Mbagala jijini Dar es Salaam kimepiga marufuku abiria kuingia kituoni hapo kama hajavaa barakoa kwa lengo la kujikinga na korona. Kaimu mwenyekiti wa kituo hicho amesema kuanzia sasa hakuna abiria au mfanyabiashara mdogo mdogo ambaye ataruhusiwa kuingia kituoni hapo kama atakuwa hajavaa barakoa.
Tunawaambia abiria ambao wanatumia kituo hichi, kila mtu ajitahidi kuvaa barakoa, kwa sababu hata rais wetu Mama Samia anasisitiza jambo hili.
Na lakini mbona mnaonekana kama mmechelewa kuchukua hatua na ugonjwa tumetangaziwa huu muda mrefu tu?
Hapana, tumechukua hatua. Kwa mfano, kila sehemu utaingia kwenye ofisi kuna maji ya mtiririka maji, kuna sabuni. Ukija upande wa choo kote tumekamilisha kila kitu. Kwa hiyo msisitizo mkubwa kama uongozi wa terminal, uongozi wa stendi, UMAKUTA, tunalizungumzia kwamba abiria anayekuja kupanda ahakikishe kwamba anakuja na barakoa.
Wale ambao wataingia katika kituo hiki sasa watakuwa hawajavaa barakoa au hana barakoa, hana tahadhari yoyote ya ugonjwa wa korona, mtachukua hatua gani?
Kwa sasa itabidi tukurudishe ili utafute barakoa au ununue barakoa, kwa sababu barakoa zingine zinauzwa hapa hapa.
Inawezekana wewe ulokana karibu naye, inawezekana akawa na malazi, na kwa sababu malazi huwezi kumpima binadamu mwenzio kwa macho. Hili swala ulichukulia wao kukutuambia sisi kwa tuvae barakoa tukiingia katika kituo ni vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Wanatutetea afya zetu, na ugonjwa ni janga la taifa na ugonjwa unatisha sana. Barakoa, tusisahau kuvaa barakoa, tuvae barakoa vizuri, na tunavyoambiwa tufuatishe masharti tunavyoambiwa, kwa sababu ugonjwa sio wa kubipu. Yaani ukiubipu unakupigia.